Acheni kuua watu kwa njia ya maabara, kwa njia ya hospitali, kwa njia ya madaktari. Acheni kuua watu, acheni kuua watu, kwa sababu njia sasa inayotumika ambayo mtaitumia kuliko bunduki, kuliko kuulia watu magereza, kwa sehemu kubwa njia mtakayotumia ni maabara. Hamna sababu yoyote ya kisheria au ya kibinadamu isipokuwa ni chuki za kidini ambazo pia mmepandikizwa na miungu yenu mashetani wazungu, kwa sababu Uislamu na Ukristo sio uadui, ila Uislamu bandia feki ambao wazungu wamejichomeka humo ndani, na Ukristo bandia feki, Uislamu bandia ambao wengine mnaanza kuwaita magaidi wenye itikadi kali, kusudi tu mupate uhalali wa kuwaua, wa kuwatesa. Lakini ukienda kufuatia kwa undani, kama akina Muammar Gaddafi, akina Saddam Hussein, ukienda kufuatilia kiundani ni kwamba afadhali kile kilichoitwa ugaidi wao, lakini hali ambazo wananchi waliziishi kwa wakati wao wa uhai wao kuliko kile mnachoita demokrasia ama haki za binadamu. Kwa hiyo serikali, mtaniua, mmeua mwanangu, mmeua mwanangu, na kwa vyote vile mtaniua, mtanifunga gerezani, mtanihangaisha polisi na mahakamani kwa chuki tu za kidini au kwa misukumo ya mishetani yenu wazungu inayowasukuma kwa makusudi ya kwamba mwangamize watu wenu, ndipo itawapa misaada, itawapa mikopo, ndipo nyie mtakuwa salama. Kwa mnaamua kuyaponya maisha yenu kikundi cha watu wachache kabisa na kuua maelfu ya watu. Na hapa nitaenda kutaja njia mbili mnazotumia kuua, ambazo nasema mchawi ili asiendelee kukuloga, mwambie peupe kwamba unaniloga, na mwambie njia anazotumia kukuloga. Kwa hiyo ni hatari sana mtu kwenda kumwambia mchawi unaniloga kwa njia moja mbili tatu. Ni hatari, anaweza akamshtaki, lakini mara nyingi ndio njia ya mchawi yule kuogopa kutekeleza uchawi wake. Na mimi hapa naenda kuongea njia mnazotumia kuua raia wenu, watu wema, watu wasio na hatia, ili mtekeleze masharti ya kishetani ya miungu yenu mashetani wanayowaahidi misaada, wanayowaahidi mikopo ambayo kimsingi mnajikopea nyie na familia zenu kwa makusudi yenu, kwa sababu taifa kama la Tanzania halikuhitaji mikopo ya kishenzi, mikopo ya kipumbavu, mikopo ya kishetani. Kwa namna hiyo haikuhitaji misaada ya kishenzi, ya kipumbavu, ya kishetani kujijenga. Tanzania ilihitaji kutoa mikopo, ilihitaji kutoa misaada. Tungeamua kuishi kama binadamu, tungeamua kuishi kama binadamu tulio tayari kwa lolote, kwa sababu msione mizungu na watawala ilijiendekeza kama mnavyojiendekeza. Wazungu wanajitawala ni kwa sababu waliokuwa mbele yao walikuwa radhi kufa, lakini walinde haki za wao kujulikana kuwa ni watu au ni binadamu. Sasa nyie mmekuja hapa mnang'ang'ania kuwa viongozi wakati hamuko tayari kutoa uhai wenu kwa ajili ya watu. Mwisho wa siku mnaanza kusimamia zoezi la kuteketeza, la kuangamiza, la kuumiza watu wenu ili mfurahishe mishetani yenu. Sasa niseme mangapi? Nifafanue mangapi? Ukweli mnao, kasoro mmepandwa na mashetani na mmekusudia kutimiza mambo ya kishetani. Fanyeni hayo, fanyeni hayo, sababu nadhani kwa vyovyote vile Mbarikiwa mlimpania siku nyingi sana kwa sababu ya lishetani lenu likorona nilivyokuwa kinyume nalo, na kwa sababu pale palikuwa na uraji mwingi sana. Ndio maana hata kwenye miushoga hii Hamutokezi kirahisi kuweka msimamo wa wazi kwa sababu ya mamikataba mikataba ambayo mlishafahamu kabisa kwamba mkiyasaini mna ulaji, msipoyasaini mna hatari. Kwa hiyo Mbarikiwa mlishamweka most wanted, yeye na familia yake, yeye na watu walio karibu naye. Niwaambie njia hii, acheni kuua watu kwa njia ya maabara, kwa njia ya hospitali, kwa njia ya madaktari. Acheni kuua watu, acheni kuua watu, kwa sababu njia sasa inayotumika ambayo mtaitumia kuliko bunduki, kuliko kuulia watu magereza, kwa sehemu kubwa njia mtakayotumia ni maabara, sumu za kupuliza, sumu za kugusana na mtu, sumu za kuweka kwenye vyakula, sumu za kuweka kwenye vitu anavyotumia mtu, sindano za kumchoma mtu kana kwamba anatibiwa, kumbe mnammaliza. Mimi niwaambie, hiyo njia ni ya kishetani. Mchawi mwambie peupe, mchawi mwambie peupe kwamba acha kuniroga. Mimi nimeshuhudia kipande kubwa cha watu walio karibu na mimi, tumekuwa tukipitia mambo kadha wa kadha mabaya, mambo kadha wa kadha, magonjwa hapa na pale, ambayo mwisho wa siku baada ya yote haya kuendelea, tukaja kugundua ni maabara kwa kipande kikubwa. Nyie mnajua ni maabara, na kwa kipande kikubwa mumelenga hivyo vitu kuua. Ni kweli Mungu anaweza kutuokoa na sumu, lakini hajataka tu tunacheza na sumu. Mungu aweza kutuokoa na sumu, ameandika ndiyo, lakini pia iliandiko, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaliyofunuliwa ni yenu ninyi na watoto wenu, Kumbukumbu 29:29. Nanyi mnafahamu kwa kipande kikubwa wacha Mungu wengi tumeokolewa na mitego mingi na mipango mingi ya kishetani mliokuwa nayo kwa kusudi la kutuua, lakini sasa tumesha baini hizo njia. Si tuambie, hizo fedha na hivyo vyeo havitanoga wakati mumeangamiza taifa. Na mnavyofanya nyie, najua ni wachache, na hawa ndugu zenu wanajua, na walio chini yenu wataendelea kufanya. Huu uchawi walioleta wazungu utaenda kuua kipande kikubwa cha watu wasio na hatia kwa sababu za kishetani za kutosha kwenye madaraka, ama za kubaki kwenye madaraka, ama za kupata madaraka. Mimi nawaonya na wakemea, hata kama mnaniua, hata kama mnanifunga, na wakemea kwa neno na kwa jina la Yesu na kwa jina la Mungu, na wakemea. Acheni kuua watu, acheni kuua watu kwa maabara. Madaktari mnaotumika, wanasayansi mnaotumika, na wakemea na waonya. Hospitali zinazotumika, wauguzi mnaotumika, ninawaonya kwa neno la Jehova aliye hai. Nawaonya msichangamane na mashetani hawa waliopata vipande 30 vya fedha kwa ajili ya kuteketeza taifa lao kwa ajili ya vyeo na madaraka. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule ateswaye, afiwaye au wawaye ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa haki yuaja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Kama njia ya kuwa maarufu ni mimi siwezi, basi mimi siwezi njia hii. Ni kweli nilitaka niwe miongoni mwa watu 20 bora, lakini kama njia ni Mungu na niweke wa pili kutoka mwisho miongoni mwa watu wake, ila tu abadilishe maumivu haya. Mimi nimeshindwa, siwezi. Ni kweli punda ataumia, mzigo utafika, ila ukweli kutoka moyo wa ndani, katika yote ninayofanya, sio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi. Naona sasa hapa nikinyamaza, Nitakuwa naokoa nini? Tayari wamekwisha kuniua, na nikizidi kuongea bado wataniua. Sasa kuna cha kuokoa. Na historia inaonyesha kwamba Mungu alitokea mbele kwa waliokuwa tayari kufia kwenye vita. Ingawa kwa mimi mambo yalipo, uwezekano wa kupona umebaki kwa Mungu mwenyewe. Ila Mungu angenipa kuchagua, basi njia hii ningeikataa.
Kama njia ya kuwa na jina kubwa ni basi mimi siwezi,
basi, siwezi, oh, siwezi.
Kama njia ya kuwa maarufu ni basi mimi Siwezi.
siwezi, siwezi. Kama
njia ya kuinuliwa ni basi mimi siwezi.
basi mimi siwezi, Mimi siwezi.
Kama njia ya kutukuzwa ni
mimi siwezi,
basi mimi
siwezi, siwezi. Kumbe usipoyapitia unaweza usielewe usemi wa Yeremia na Ayubu waliosema, kwa nini nilizaliwa, waliolani hata matumbo ya mama zao. Usipoyapitia unaweza ukamwona Elia kuwa ni mchanga kiroho alipolala chini ya mletemu,